Karibu Bongo Digital, karibu sana Bongo, kuna YouTube channel ya Bongo FM. Mimi naitwa Dylan mjumba wa burudani, nipo na Zuena hapa ametoka kukiwasha kwenye kipindi cha Kijora. Lengo ni dhumuni ni kupiga naye stories za kiburudani. Mambo zima,
Fresh. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
unanukia.
Kawaida tu, unajua mambo yangu, perfume hata isiyo ya gharama kivo, niliagiza tu hapo USA hapo.
USA.
Yeah, niliagiza tu.
Vitu vyako huwa naagiza siku hizi eh?
Mara nyingi wanaagiza miwani, kila kitu ninachokiona mtandaoni, so naagiza.
Sasa nimekusikia kuna kipindi cha Kijora umesema kwa siku natumia 500,000.
Ni 500,000 tu kwa siku.
500,000 kwa siku inakuwaje? Nataka nifahamu matumizi yako yakoje kwenye hizo 500,000.
Unajua kuna request, kuna kula, so na mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni mambo mengi, hata hivyo kwa kujibana. Pia kujibana. So mtu atakupigia simu saa nyingine, mtu bana na shida bana sijala so nini. Wewe uchoyo, mimi nikiwa na kitu nikiwa nacho sinaga wewe uchoyo kabisa. Kwa napenda nimsupport mtu, huwezi jua nani atakusaidia katika maisha yako, si unajua eh? Kwa hiyo ukiwa nacho wewe leo nacho, ujue kesho utakuwa una wewe kesho. Kwa hiyo inakuwa mambo mengi, kutoka safari ni nyingi.
Zuena bwana, Zuena.
Unatakiwa uvae, mtu upendeze, sio kuwa tu unavaa hivyo ovyo ovyo. No, so lazima upendeze, ukitoka lazima ukachukue kitu hapa bwana, nimeona kitu mtandaoni shilingi ngapi?
Lazima upagawe.
Hapa 200,000. Ni vitu vidogo, lakini ni vitu vidogo sana. Sisi tunaomba tu naye natumia kama ile, hatuna hela yani.
Vitu vidogo sana kwa Zuena hivi.
Vitu vidogo sana.
Ikitokea sasa hivi Zuena akahitajika kuna video ya Harmonize kuwa kama video queen, inabidi Harmonize alipe kiasi cha pesa cha shilingi ngapi ili kumpata Zuena?
Unajua ile sanaa ni maisha yetu. Kwa hiyo kwenye kazi kuna kukubaliana. Kapiga simu mtu wake, baba anataka kufanya kazi, kuna video tunashuti. Tunaongea, tunaelewana, bana mimi na kiasi fulani, hiyo bana nilipi hivi. Kwa hiyo tunaongea, ni biashara ile makubaliano. Kwa hiyo sababu mimi nilipo kiasi fulani no.
Lakini si una limit yako?
Kwenye ubinadamu lazima yani
Zuena una limit yako, unasema bwana mimi bwana mpaka milioni 5 sifanyi kazi.
ya kila binadamu ana limiti yake. Unajua mimi kiasi fulani nafanya, kitu fulani sifanyi. Kwa hiyo so siwezi kuongea shilingi ngapi kwanza kwa wakati watu wengine wakapata pressure sana zikawa nyingi.
Kwako shilingi ngapi?
Kwa hiyo tunapiga tu simu bwana, tunaongea. Nikiona nimeamini shindwa, naona hela ni ndogo, naachana naye kwa kuwa sio lazima nifungi kamba wala nishiki bunduki.
Na usio. Lakini kazi na Harmonize unaweza ukafanya naye.
Kwa nafanya na msanii yote nafanya naye kwa kuwa mimi sina bifu na mtu yote Tanzania hii. Kwa hiyo mimi nafanya, mimi natafuta pesa. Kwa hiyo ukileta mambo ya huku na huku inakuwa sio. Kwa mimi yote wale ni wasanii, mimi nafanya nao kazi.
Moja kati ya kitu ambacho nimekisikia pale kwenye Kijora, ulisema kwamba ushawahi kukutana na vijibaba, wazee wa nondo, vyuma, alafu hamna kitu. Watu kama hao unapowaona mtaani uko na unasema kwamba huwezi tena kuishi nao, huwezi kama kuingia nao kwenye mahusiano. Kwako unapata picha gani? Kwa nini unakuwa una fikra ya kusema kwamba watu hawa hamna shughuli?
Yaani naongea kwa sababu kuna mambo yaliyotokea, watu tushaona hayo mambo. Unaweza kaona huyu baba mtu fulani yuko hivi, ingawa sio wote wako hivyo, ila asilimia kadhaa wapo hivyo. Unaweza kuchukulia ni mtu fulani hivi, huyu atakuwa ni mwanaume fulani hivi nini. Mwisho wa siku kumbe naye sio. Kwa hiyo hamna shughuli.
Hamna shughuli.
Kwa hiyo ndio maana nasemaga mimi watu nione mtu wa kawaida tu, ana muonekano wa kawaida, ila tu yeye anajua kutafuta pesa. Asiwe kitonga. Sipendi mtu akitonga katika maisha yangu. Yaani na sipendi. Mtu atafute pesa. Ukikosa sasa tunasapotiana, lakini sio ukiwa wewe tu mwanaume tena ndio unakuwa tena mnataka kulelewa. Wewe unataka kulelewa na wewe?
Mimi bana, mimi nafanya kazi.
Fanya kazi ili uishi maisha yenye amani katika hii dunia. Ukiwa ni mwanaume, ishi maisha yale ya kwako wewe mwenyewe, tafuta pesa yako, tafuta mwanamke anaona atakufaa, au sio unataka mwanamke akutunze wewe, utachelewa sana. Kitu kidogo atakuletea dharau mbaya. Sisi hatunaga subira sana. Ni kwa muda mfupi, yaani tunakaga kwa muda mfupi na mtu. Nikikuchoka tunakutimua vibaya.
Nenda.
Nenda bwana, una nini wewe? Sio nini?
Michambo hiyo.
Michambo fulani. Kwa hiyo ni mtu anayejielewa, mwanaume yote anayejielewa duniani anapambana yeye mwenyewe, ategemee mwanamke.
Zuena alishawahi kufikiria kulipa kisasi kwa kile ambacho rafiki yako alikufanyia baada ya kumchukua baba wa mtoto wako na kuishi naye sasa hivi?
Kwa kweli mimi visasi na malipizi nilimwachia Mungu, ingawa Mungu msimwachie Mungu, lakini mimi nikaona havina haja sana kung'ang'ania na mtu binadamu kama binadamu mwingine. Lakini naamini kila kitu kinafanya nini, kila kitu kina mwisho. Yule tu atarudi tu pale kwake.
Atarudi kwako?
Atarudi tu, angetaka kumwoa angemuoa, moja moa. Kwa hiyo atarudi tu. Hata anengeneke, atarudi, hata atarudi kidesign yoyote atarudi.
Unafikiri kufanikiwa kwako na kuwa star imekuwa ni shida kwako na unajutia?
Kuna muda inakuwa ni shida, unajua kuwa na jina sometimes changamoto. Kwa hiyo Unajua kuwa na maisha haya yaliyozoea mwanzo, unaenda popote, unaingia yaani sehemu yote, unaingia muda wote sehemu yoyote. Sasa kuna muda natakiwa ujibane, hapa niende, hapa nisiende. Kwa hiyo inakuwa sometime inakuwa ni la, sometime inakuwa sio kitu poa. Yeah.
Umesema kuna baadhi ya kazi kupitia Kijora kule. Mimi nimesikiliza kipindi kizima nikaona vitu vingi sana ambavyo umezungumzia. Umesema baadhi ya kazi watu wanakuwa hawakuiti, wanaenda kushuti, lakini zamani walikuwa wanakuita. Pengine unajichukia kwa namna ambavyo sasa hivi umekuwa uitwi kwenye kazi kwa sababu ya jina lako ambavyo limekuwa, lakini pia madili ambayo yanaingia kwako, unachukia hiyo namna?
Mimi nawashukuru sana pia kwa kuwa wananiita watu wengine wakubwa zaidi yao. Yeah. Unajua mtu anayekufanya vile asikuite huko na huko, ulikuwa na marafiki kibao, ukitokea issue wanakuita sana. Njoo, njoo, njoo. Bwana, mwisho wa siku watu wanakukatia, lakini kazi inaendelea kufanyika. Mbona mimi siitwi? Lakini kuja kujifikiria najikuta wewe ni mtu mwingine, sio kama ilivyokuwa level zile. Kwa hiyo unasema asante Mungu kwa level niliyofikia. Kwa kuwa level niliyofikia naitwa na watu wengine pia. Kwa hiyo huwezi kuchukia sana, lazima ufikirie, lakini unaona fresh.
Zuena, mara mwisho umeongea na Diamond lini?
Ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sikosei.
Kwa mnazungumzia ni kazi tena?
Ya, ni kazi, mimi kuna kazi yangu nilipeleka pale, kazi yangu inaitwa Baby Mpya. Ya, ambayo niliachia kwa singeli yangu ya kwanza. Baby Mpya nishashoot video tayari. Ipo YouTube, inafanya vizuri sana YouTube.
Ulikuwa unataka kwamba akupe support au ikoje?
Ya, kupeleka pale Wasafi.
Okay, alikubali.
Ya, ilipelekwa inapigwa.
Okay, hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Nasikia leo pia ngoma yako imepigwa leo pale. Rasmi sasa Zuena ameingia kwenye singeli.
Imepigwa kwa mara ya kwanza pa Bongo FM. Ya, redio ya kijanja sana Bongo FM ndio kila kitu katika maisha. So hata watu wengine, naona watu wengi naona waleti huku, unajua ni unyama sana.
Sure. Waambie wakusikie.
Ya, njooni leteni kazi zako Bongo FM. Ya, kaeni kijanja, chini kijanja. Sikae kizembe huko.
Sawa sawa. Ni rasmi sasa Zuena ameachana na kuigiza, ameingia kwenye masuala mazima ya kuimba singeli, au bado utafanya singeli lakini pia utaigiza?
Nafanya singeli na pia naigiza. Sijaacha kuigiza kwa kuwa ndio maisha niliyotoka nayo.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana.
Ila nakupenda.
Kivipi?
Nakupenda.
Yaani kwa maana
Kwa maana nakupenda.
kwenye kazi eh?
Kwenye kazi gani?
Kazi yangu hiyo utangazaji.
Ah, wewe unazingua nayo. Tutaongelea nje na.